Allow his name to be scorned. Mungu hatakubali jina lake litusiwe hivi hivi. Anyone who trusts in the name of the Lord has a foundation, a sure foundation to stand on. Sasa no, hapo mahali tumefika, naomba muona kwamba ni muhimu kama wewe Mkristo kupigana vita. Nataka tumalize kwa kuongea kuhusu vita vibaya. Vita vibaya. Alafu hii wiki ambayo itakuja tutazungumza jinsi ya vita vizuri, vita vizuri, kupigana vita vizuri. Na sasa tutarudi katika Agano la Kale. Tutaanza na kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua wa 7 mlango mstari wa kwanza hadi wa 12. Joshua chapter 7. Joshua chapter 7. Hiyo ni kitabu ya 6 katika Biblia. Haya, nitasoma kwa haraka ndio tusikae sana. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichoweka wakfu.
Chapter 7 1 to 12.
Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi, baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Alichukua zile vitu ambazo zimepewa kwa masanamu. Hii ni wakati Wanaisraeli wametumwa, wanaingia katika nchi walioahidiwa. Amen. Na yeye wakatika kupigana vita na hawa watu, Mungu ndiye alikuwa anaongoza kupigana vita na hawa watu. Akawaambia zile vitu ambazo ziko hawa watu wako nazo, hawa watu wenye dhambi wanaabudu sanamu, mnazi destroy zote. Mkiingia katika nchi mnaifagia, hakuna kitu mnachukua. Huyo Akani akachukua vitu vya dhahabu na silver, precious precious looking items. Badala ya wao waliambia hakuna kuchukua hata kitu kimoja. Hizi ni vitu vichafu, vitu ambazo zimewekwa kwa masanamu. Akani akaona zenye ziko dhahabu dhahabu, akazichukua, akazificha. Hasira ya Mungu ikapanda dhidi ya Israeli. Waona? Hiyo ndio. Kisha Yoshua sasa walikuwa wanaenda kuattack. Walikuwa wana conquer hii land. Land tusema conquer. They were taking over the promised land. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, waende watu kama 2,000, 3,000 wakaupige Ai. Unaona? Hao ni watu walikuwa wameshinda big big armies. Joshua akatuma watu akamwambia, peleleza tuambie. Wakakuja wakasema, hao si wakali, watu 2,000 watatu watatosha. Usiwataabishe watu wote kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuata kutoka mbele mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Wavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza. Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, watatuzingira na kulifuta jina letu kutoka nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, Wametua baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Natumai mmeelewa hiyo story. Amewaambia, mbona una the reason unajua hawa watu wamefika mahali wamejua kwamba Mungu ako pamoja nao. Hata watu wa Yeriko wakienda kule Ai wanasema, hapo usijitaabishe, tuma watu 3,000, usitume Israeli nzima. Hawa watu 3,000 wakaenda wakashindwa na wale watu wachache. Tunaona nini hapo katika hiyo dhambi? Ukipigana hata na ile dhambi ambayo ni ndogo sana, ile dhambi ambayo hata inakaa ndogo sana, tuseme umepigana na dhambi ambayo ni kubwa sana, ni kali sana, katika vita vyako, katika dhambi tuseme, kama bado unashikilia zile vitu zimevyotiwa wakfu, huwezi shinda.
Mm.
Ukiamua kupigana na dhambi, it is a commitment to fight everything that is impure. It is a commitment to fight everything that is filthy. It is a commitment to fight everything that is against the name of the Lord. Hakuna kusema okay, lakini hii kuiba kazini, wacha nibaki na hii, wacha nibaki na hiyo, sababu inanisaidia kupata pesa ya kulipa rent. Hakuna vita kama hiyo. Kama umeamua kupigana vita na dhambi, it is a commitment to glorify the name of the Lord. It is a commitment to glorify everything that is pure, everything that is holy, everything that is just. Hata kama hutawezana kupigana vita yote in one day, kwa moyo wako commitment ni kwamba unapigana na nini? Kila kitu. Hakuna kushikilia chochote kilichotiwa wakfu. Hakuna kuvichukua na kuvificha. Otherwise utaenda kwa ile mji ambayo unasema, hii ni ya watu 3,000 pekee, na watakushinda na watakurudisha. Vita vibaya number 1.